Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo! Uko poa, uko freshi kabisa. It's a beautiful Monday, tunasemaga fresh Monday. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kwa upande wangu I'm good. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa sana. Sijajua kwa upande wako uko freshi au una mitihani ya hapa na pale ambayo imekukumba. Basi kama unayo, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, inabidi tumuombe tu aweze kukuondolea mitihani yako na wewe umshukuru. Imani yako mkabidhi Mwenyezi Mungu. Kila kubwa ambalo unakumbana nalo, yeye ataweza kulifanya litakuwa jepesi na litakuwa dogo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuja hapa tena. Mama, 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 jamani mama. Nani kama mama? Nani kama mama katika maisha yetu? No one ambaye unaweza kumkompea na mama alafu ukapata thamani yake, hayupo. Huyu mama amekuwa akisemwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nakuwa namzungumzia mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra Michael, Bi Sandra mwenyewe, Dr. Sandra, Mrs. Shamte, Mrs. Rad Jones. Bwana bwana, iko hivi, Mama Diamond na Hamisa wameingia tena katika bifu. Mi sijui huyu mama, yani sielewi. Not kwamba Fatuma oh unamsemea vibaya mama mwenzio. No, ni vitu ambavyo vinaonekana na ni vitu ambavyo vinaletwa. Kwa sababu gani? Unajua juzi tulipata story ya Tanasha na ni story ambayo ina ukweli, imetolewa mle ndani. Tumekuletea, kila mtu ametoa opinion zake. Angalia sasa limekuja hili la Hamisa tena, na ukifuatilia na kile ambacho anakiposti mama na yale ambayo anayasema, ukifuatilia na ambalo limempata Hamisa sasa hivi, kuna kitu kikubwa cha kujifunza kama binti, kama mdada ambaye unataraji kuja kuanza mahusiano na mtu. Kikubwa angalia familia ya kuzaa nayo. Wanasema kwamba mwanaume ambaye yuko under control kwa mama yake, mara nyingi sana ndoa yake huwa haidumu kama ameoa, na kama ana mahusiano basi anakuwaga hana mahusiano imara, kwa sababu mama yake atataka awe na ambaye anamtaka. Unaona? Kwa hiyo kwa upande wa Diamond Platnumz imeonekana ni kwamba yuko under control chini ya mama yake. Kwa hiyo kila ambacho anakifanya inabidi kwanza kianzie kwa mama. Mama akimwambia kwamba nataka umlipie Tiffah ada au sitaki umlipie, naye atafuata kile ambacho anamwambia mama. Sijui kwa nini imekuwa hivi, lakini ni story ambazo zimekuwa zikiletwa na watu wa familia kabisa. Watu kama kina Petimani wanaivuruga familia, wanaondoka, wakienda huko nje wanayasema mengi, wakirudi wanakuwa watu wengine tena, wamerudi katika familia na maisha mengine yanaendelea. Sasa Mama Diamond Platnumz jana alikuwa akimcheka Hamisa na kusema kwamba anataka kurudi Kigoma. Yeye akajitolea mfano kwamba maisha ya kupanga yamemshinda, anataka kurudi Kigoma na muda wa kulipa kodi umefika, na mtoa pesa hatoi pesa. Watu wakasema kwani mama amepanga? Mama si aliachiwa nyumba na mwanae ile ya Madale. Alafu ni nani ambaye anampiga vidongo kiasi hicho? Kila mtu akawa anajiuliza maswali yalikuwa ni mengi, lakini kwa upande wa wajuzi wa mambo na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba muda wa kulipa kodi kwa Hamisa umefika. Kila mwezi wa 12 Hamisa analipa kodi katika ile nyumba ambayo anakaa, na kama ambavyo unafahamu ile nyumba alipangishiwa na Diamond Platnumz na kwa mwaka ni milioni 12. Kila mwezi analipia milioni 1. Kwa hiyo umefika muda wa kulipa kodi nyingine ili akaanze muhula mwingine. Kwa hiyo sasa ndo alimuomba Simba hiyo nani hela ya kodi. Simba akawa amemdokeza mama kwamba Mama Dylan anataka pesa ya kodi. Mama akasema ananijua huyo, nitamchamba Insta huyo mpaka atakoma. Nikukumbushe mwaka jana Hamisa alipangishiwa nyumba baada ya Hamisa kujifungua. Mtoto wa Hamisa sasa hivi ana miaka 2, alimzaa mwaka juzi mwaka 2017. Lakini sasa ni mtoto ambaye kwa upande wa bibi amekuwa kama amkubali vile. Yaani bibi hata hajawahi kumposti wala hajawahi kumzungumzia kitu chochote kile huyu mtoto. Yeye yuko busy na watoto wa Zari, sasa hivi yuko busy na Nasib, Nasibu mtoto wa Tanasha, yuko busy na watoto wa Esma, labda na watu wengine, lakini kwa upande wa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa, bibi hawajawahi kupatana. Sasa baada ya mambo yote yale yalivyotokea, Hamisa aliambiwa na Diamond Platnumz, Hamisa usiseme kama ujauzito ni wangu, kama unakumbuka, ni kitu ambacho nakirudia ili kwa ambaye ufahamu uweze kufahamu hapa. Kwa alivyoambiwa asiseme, Hamisa alikaa, ilifikia muda uzalendo ukamshinda, kwa sababu Diamond alisema atakuwa anamhudumia tu, ila kwa upande wa mtoto asiseme kama ana mimba yake, sababu kipindi hicho ndo Zari alikuwepo pale. Zari alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kilichotokea mwisho siku, Hamisa akaja kusema, alianza kwa kuposti Mama D, Mama Do, Mama Du, Mama Dylan, sijui mama nani. Hatimaye mambo yakaja kuwa mengi, ikajulikana ni ujauzito na Hamisa akajifungua. Alitofautiana na mama mkwe wake baada ya kujifungua tu, walikuwa ni marafiki na Mama Diamond, lakini alivyomletea waandishi wa habari mama kwenda kummulika kule hospitali, kile kitendo kikamkera, mpaka leo wamekuwa hawapatani. Yote yakapita, Diamond akaa ahudumie yule mtoto, lakini mwisho wa siku Diamond alienda hadi kwenye vyombo vya habari akakiri ni kweli ile ni damu yake, ni mtoto wake, na akaeleza kilichofanya Hamisa afiche ule ujauzito alikuwa ni Zari, kwa sababu alikuwa anamheshimu sana Zari. Maisha hayo yakapita, ikaja kwenye malezi ya mtoto. Diamond na Hamisa wakaanza kuvutana. Kama unakumbuka, wamewahi hadi kupelekana mahakamani kisa mtoto. Alikuwa Hamisa anahitaji child support, Diamond hatoi matumizi ya mtoto. Na kwa mujibu wa Hamisa anasema alikuwa akifikia wakati akimwomba Diamond matumizi ya mtoto, Diamond anamwambia kwanza wafanye mapenzi, alale naye, alafu ndo aweze kwenda kumpa pesa ya nani ya matumizi ya mtoto, kitendo ambacho kwa kinamuumiza kwa sababu tayari wameshakuwa hawana mahusiano ya kimapenzi, wamebakia kama wazazi. Kwa nini tena unakuwa unalazimisha kwamba tufanye kama vile vya wakubwa, alafu mwisho wa siku ndo tuweze kufanyaje, uweze kumhudumia mtoto, kitendo ambacho kwa upande wa Hamisa kama kikaa kinamuumiza kiasi fulani. Lakini mwisho wa siku maisha yakawa yameenda, wakapelekana mahakamani, Diamond mahakama ikamwamuru hivi na hivi, vitu kama hivyo vikatokea, akatakiwa kuendelea kumhudumia mwanae. Alichokifanya Diamond Platnumz, alimpangishia nyumba Hamisa pamoja na mtoto wake, na kama ambavyo unafahamu Hamisa anaishi na mwanae. Nakumbuka hata hiyo interview aliyofanya mama Hamisa akasema ni kweli hii nyumba tumenunuliwa. Mwanzoni wao upande wa Hamisa na mama yake wakawa wanasema ile nyumba Dylan amenunuliwa na baba yake, lakini mwisho siku kweli ilikuja kujulikana wamepanga na anayelipa kodi pale ni Diamond Platnumz, kwa sababu Majizo tayari alikuwa ameshamchukua mtoto wake na anaishi naye. Kwa hiyo ikaonekana kwa upande wa Hamisa hana pa kukimbilia, Diamond ndo analipa kodi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Hamisa ana watoto wawili, mmoja wa Majizo, mmoja wa Diamond. Huyu mdogo ndo wa Diamond. Siku zimeenda, hatimaye ukafika mwaka jana mwezi wa 12, muda wa kulipa kodi. Vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Hamisa akitaka kulipiwa kodi, Diamond anaingilia huku, anatokea huku. Mambo yakawa mengi sana, watu wakasema sasa inakuwaje? Hamisa atafanyaje? Nakumbuka hata Instagram kule kuna watu team Misa wakaanza kumchangia pesa na kuambia eti wanamchangia ili Hamisa apate hela ya kodi, lakini huu star una mambo mpaka unaenda kuchangiwa na watu wa Insta. Hapana bwana, fanyeni kazi mjibidishe. Sasa kwanza tuzungumze, mtu unaishi nyumba ya milioni 12, hiyo milioni 12 kwa mwaka hujapata kiwanja ukajenga, au ndo ustaa maandazi? Ndugu zangu, kuna mda mwingine tunaleta stori zenu, lakini tuwape dawa, mnatia aibu. Binti unashindwa kupanga nyumba milioni 12 kila siku unamfaidisha mtu, utoto huo. Sasa kilichotokea ni nini? Kafikia wakati Hamisa kana anawaambia wale timu wanaomchangia hela, mimi nikimwomba baba Dylan hela ya kodi ananiambia mpaka tufanye hivi na hivi. Mwisho wa siku Hamisa akapata deal la DSTV, akapata pesa, akawa amelipa kodi, maisha mengine yakaendelea. Sasa mwaka huu umefika muda wa kulipa kodi, ndipo hapo mama Diamond ameanza kumchika. Taarifa zilizopo ni kwamba Hamisa alimwambia Diamond kwamba nahitaji kodi, muda umefika. Diamond kama ambavyo unasikia kwamba yeye si muamuzi wa mambo, yupo financier wa maisha yake ambaye ni nani? Ambaye ni mama yake. Kwa hiyo Diamond akaenda kumwambia mama yake kwamba mama Dylan anahitaji kodi, muda wake wa kulipa kodi umeisha, kwa hiyo nataka nimtumie. Mama yake sijui alimjibuje, lakini mwisho siku mama akasema nitakunyoosha we dada, kodi hiyo subiri, si ni mwezi wa 12 umetoa taarifa mapema, kabla hujaipata kodi kwanza nikupe vyako. Jana kupitia ukurasa wake wa Instagram mama Diamond Platnumz aliposti kivideo fulani kama anaonyesha sebuleni kwake, alafu akaandika hivi: msaada wa kodi jamani, nyumba ya kupanga imenishinda, nataka kurudi Kigoma, au kama kuna msamaria mwema anisaidie kodi nilipie kwingine. Esma Platnumz akaenda kucomment akasema kwamba kwa hiyo unatucheka sie tunaopanga na huu ndio mwezi wa kulipa kodi umefika. Mama Diamond Platnumz akaanza kucheka. Maswali yanakuja, ni wapi ulimwona mama Diamond amepanga? Hajapanga. Alipanga ni nani? Ni Hamisa. Akaanza kumpiga na kumwambia vitimbu wote, akasema kwamba kumekucha, madongo ya asubuhi yote hii mama. Ilikuwa ni asubuhi nakumbuka jana. Watu wakawa pale wana comment wanasema usimfanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio. Baadaye jioni akaja akaposti bango fulani limeandika hivi: ukimwona mtu wa Kigoma ana kilo 70, ujue mwili una kilo 20. Chale za mwilini kilo 20, ubishi kilo 20 na uchawi kilo 10. Akawa ameandika vile. Watu wakasema kwamba kwa nini ameandika hivi? Ni kwa sababu watu wanasema ni mwanga. Kwa sababu kama mtu sio mwanga una roho mbaya, huwezi kumfanyia mtoto wa mwanamke mwenzio mambo kama haya. Huwezi kuacha kumpenda mjukuu wako. Ile kodi anaishi mjukuu wako, achilia mbali anaishi na mama yake Hamisa. Mbona inakuwa hivyo? Kondo akaja kuwajibu kwamba ukimwona mtu wa Kigoma na kilo 70 basi ujue mwili wake ni kilo 20, kilo 20 zingine za ubishi, kilo 20 zingine ni za chale, kilo 10 ni za uchawi. Watu wakasema ah, we mama una vitimbwi. Haya bwana, kwa mambo yakawa mengi. Ukifikiria hii nyumba ni nyumba ambayo Hamisa anaishi na mtoto wao, lakini bado vitimbwi vinaenda. Maswali mengine yamekuja, achilia mbali na mama Diamond Platnumz kuweza kumpiga vidongo Hamisa na kutaka Hamisa asipewe kodi ya nyumba. Mama yake Hamisa pia watu wanamrejea, wanamkumbusha nyumba analipa milioni 12. Juzi mama yake Hamisa alifanya interview akasema kwamba mwanae akisaini mkataba dili lolote lile ujue si chini ya milioni 30 au milioni 50, milioni 30 mpaka milioni 50. Watu wanauliza mama Hamisa, kama kweli mwanao anasaini dili la milioni 30 hadi milioni 50, anakosaje milioni 12 ya kulipa kodi mpaka anarudi kwenda kuchambwa kule Madale? Kwa nini anajidhalilisha? Hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Kumbuka mama Hamisa juzi alikuwa Classic FM akanafanya interview, Kuulizwa kuhusiana na ile gari ambayo Hamisa alimpa zawadi, ilikuwa inaitwa Alphard, ilikuwa ina thamani kama milioni 15 hivi 17. Watu wakanasema kwamba oh, hiyo gari Hamisa amempa mama yake zawadi, lakini haijatoka kwa Hamisa, imeletwa na Fred Vunjabei, bwana yake mpya na Hamisa. Oh, sijui imeletwa na nani, bwana yake mpya Hamisa. Maswali yakawa mengi sana. Kwa hiyo mama akaulizwa, je, mama, ile gari Hamisa amekununulia kwa pesa yake au ni kweli amehongwa au na wewe umepewa na bwana wako lakini umezingishia Hamisa ndo amekupa? Mama akasema, unajua watu hawajui wanachokiongea. Kwanza ile gari mimi ndo nimeipenda ili niweke watoto wa ndugu zangu ambao wanakaga kwangu likizo, na huu ni mwisho wa masomo. Kwa hiyo wakija katika likizo tutakuwa tunapanda ile gari na wajukuu zangu, kama tunaenda bichi tunaenda wapi. Alafu kitu kingine kwenye upande wa kununua, si kwamba mwanangu Hamisa anashindwa kuninunulia gari shilingi milioni 15 17, hashindwi. Ukiona mwanangu amesaini dili ujue ni kuanzia milioni 30 mpaka milioni 50, si chini ya milioni 30. Sasa anashindwaje kununulia gari ya milioni 15? Watu wakasema wow, kumbe anaweza. Sasa yamekuja haya kulipa kodi. Watu wanasema kama anaweza kusaini mkataba wa milioni 30 mpaka 50 na si chini ya milioni 30, anashindwaje kutoa milioni 12 ya kulipa kodi? Jamani, mambo ni mengi, muda hautoshi. Mama yake Hamisa yeye alisema mwanae dili zake ni kuanzia milioni 30 na kwenda mbele, hawezi kupokea dili ya milioni 10, milioni 20 au 22, ni kitu kisichowezekana. Lakini je, kwa upande mwingine anashindwaje kulipa kodi? Ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakilijadili hilo. Niambie kwa upande wako, hili ambalo amelifanya Mama Diamond Platnumz kumpiga vijembe na kusema kwamba kodi imemuishia, unalionaje kwa upande wako? Lakini je, hii kauli ya Mama Hamisa kwamba mtoto wake anaanza kusaini deal ya milioni 30 kupanda juu, si chini ya milioni 30 mpaka 50, kwako unaona ni sahihi mama kuweza kuelezea vile, alafu bado haya ambayo yamewakuta sasa hivi ya kufukuzwa kwenye nyumba, au inakuwaje? Unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Lakini nyumba za kupanga lawama jamani, mambo ni mengi, muda hautoshi. Dropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.